Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Buhagric Skills TV, karibu katika kipindi chetu pendwa cha ufugaji wa kuku. Katika kipindi hiki tutazungumzia namna gani bora ya ufugaji wa kuku aina ya kienyeji. Lakini katika ufugaji wa kuku tuna aina mbalimbali za ufugaji, ambayo aina mojawapo inaweza kuwa kuku wa kisasa aina ya layers au kuku wa mayai. Kuna kuku wa aina ya broiler ambayo ni kuku wa nyama, lakini pia tuna chotara na tuna kuku wa kienyeji. Leo hii tutapitia katika ufugaji wa kuku wa kienyeji ambayo ni kwa njia ya kawaida ambayo mwananchi yoyote wa kawaida anaweza akawa na au akaweza kufuga kwa njia rahisi na ikamsaidia kujikwamua katika maisha yake ya kawaida. Katika ufugaji wetu wa kuku aina ya kuku wa kienyeji, vitu vichache au ni ambavyo vitakuwa ni vya msingi vya kuzingatia ili kuweza kufuga kuku na akaweza kufikia umri wa kuweza kuuzwa, aidha umeamua kumweka kwa ajili ya mayai au kwa ajili ya nyama. Hakika kuku wa kienyeji pia unaweza ukaamua kumweka kwa aina yake ambayo wewe unaitaka, aidha kama anataka kuwa kuku wa mayai au kuku wa nyama, ila tu chakula chako wewe ndo kitachanganua namna gani ya. Kwa hiyo chakula kinaweza kudetermine au kuchanganua aina ya kuku wako unavyotaka awe, aidha awe kuku wa mayai au awe kuku wa nyama. Na hii inaweza kusababishwa na katika mchanganyiko wako ukaweka, unasema kuna kitu inaitwa layers premix au broiler premix. Ile premix ndio inaweza kusababisha kuku wako akawa nyama au kuku wako akawa mayai. Lakini katika ufugaji huu wa kuku wa kienyeji, ukianza kwa siku ya kwanza baada ya kuwa umechukua wale kuku wako au umenunua kuku wako wa labda 10 au watano na unataka kuwazalisha wawe wengi zaidi, kwa maana ya kupunguza gharama za ufugaji, unaweza ukaanzia kuku watano au 10 na baadaye ukawa ukafanikiwa ukawa na kuku 500, 1000, 2000 na kuendelea, kwa sababu unavyoanza kufuga kwa hatua, kuanzia hatua ya kwanza, ya pili na ya tatu, ni rahisi zaidi kufanikiwa kuliko ukaanza na hatua kubwa zaidi, kwa sababu ukianza na hatua kubwa zaidi inaweza ikawa ni changamoto kwako wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya gharama ambazo zitakuja nyingi kwa wakati mmoja, alafu mwisho wa siku ukashindwa kuzimudu zile gharama. Kuku wa siku ya kwanza baada ya kuwa umepata tuna assume sasa una vifaranga. Ukishakuwa na vifaranga vya siku ya kwanza, kitaalamu wanaita day old chick, utaanza kuwapa vitamin, multivitamin, lakini pia utawapa glucose kwa ajili ya kuwapa nguvu, lakini pia antibiotic. Sasa hapa tunaassume kwamba wewe una kuku wako 10 na wametaga mayai na tayari una vifaranga. Unatakiwa sasa uvilee. Na unavilea kwa sababu gani? Unavilea kwa sababu kuepusha kuku kutumia muda mrefu, kwa sababu ukimwacha alee yeye peke yake atakaa miezi mitatu, miwili mpaka mitatu ili aweze kutaga tena. Kwa unachokifanya unawanyang'anya yale mayai na unaenda kutotolesha ili uweze kuzalisha vifaranga vingi zaidi kwa muda mfupi. Tunasema baada ya kuwa umewapa glucose lakini pia na hizo antibiotic kwa siku ya kwanza, hii antibiotic utaenda nayo mpaka siku ya sita, na hiyo inatumika kwa ajili ya kufunga vitovu. Ndio maana vifaranga vingi unakuta vina vitovu au sehemu ya kitovu inakuwa kama ina kidonda ambacho baadaye yule kifaranga atadhoofika na kufa. Kwa hiyo ukimpa antibiotic ile inaenda kusaidia kuua wale bakteria wanaoweza kuwa sehemu ile ya kidonda, lakini pia tunasema magonjwa pia madogo madogo nyemelezi yanaweza yasimpate yule kifaranga. Kwa hiyo unaenda kujenga kinga ya mwili au immunity katika mwili wake yule kifaranga. Lakini siku ya saba utatakiwa kumpa chanjo ya mdondo, wengine wanaita kideri, kitaalam tunaita Newcastle vaccination. Ukishampa chanjo ya kideri unashauriwa kupumzika siku moja, kwa maana ile dawa iweze kufanya kazi vizuri. Lakini baada ya hapo unaweza ukampa vitamin kwa ajili ya kumuongezea hamu ya kula. Lakini pia tunasema mwezi mmoja wa vifaranga Ni mwezi ambayo kuku anakuwa anakuwa ni kukua kwake kwa huu mwezi unakuwa una matatizo mengi na magonjwa mengi yanakuwa yanamsumbua, na pia kwa sababu unahitaji kumwekea pia kifaranga joto, kwa sababu wewe ndio mama yake baada ya kuwa umemnyang'anya mama wa vifaranga vile. Kwa hiyo unatakiwa uangalie joto, na tunasema njia nzuri ya kuangalia, unasema unaangalia kwa njia ya kienyeji kabisa, kwamba vifaranga vyako vikikaa mbalimbali au kuna kitaalamu inaitwa scattered, basi joto lako linatosha katika ile brooder yako. Lakini ukiona vifaranga vinakimbilia jiko, jua joto lako halitoshi. Lakini pia ukiona wanakimbia jiko wote wamekaa pembeni, jua joto limezidi. Na ukiona dalili hizo, utaona wale vifaranga wananyanyua midomo yao juu, lakini pia wana suffocate, wanakuwa wanahemea juu juu. Kwa hiyo baada ya siku ya 7 kuwa umewapa chanjo wale vifaranga, unashauriwa pia unakuwa unawapa chakula aina ya starter, kwa sababu starter inakuwa ni aina ya chakula ambayo inakuwa ni mfumo wa pellet au uko kama mavi ya kama karanga lakini ndogo ndogo, yani uko kwa mfumo huo. Na akiwa anakula ile moja, manake ni tunasema amekula virutubisho vyote, kwa maana amepata fati, amepata protini, amepata nguvu kwa maana ya energy na vingine vingi. Kwa hiyo inaweza kumsababisha akakua haraka, akatengeneza manyoya na kuweza kujitengenezea joto yeye mwenyewe baada ya kuota manyoya. Lakini siku ya 14 tunashauriwa kumpa chanjo ya gomboro. Hii nayo ni chanjo muhimu pia kwa ajili ya kuepusha ugonjwa wa virusi wa ugonjwa wa aina ya gomboro. Lakini baada ya hapo tunashauriwa kupumzika siku moja, siku ya 15, siku ya 16 utaona unaweza ukampa dawa ya mchanganyiko wa typhoid na coccidiosis. Ugonjwa wa coccidiosis ni ugonjwa ambao unasababishwa na kunywa kinyesi chenye damu. Kuna wadudu wa aina ya protozoa wanakuwa wanaingia tumboni mwa kuku, wanakula utumbo wa kuku. Tunasema mucus nani, wanakula membrane ile utumbo ukishaliwa ndio unaacha zile damu damu. Kwa hiyo kila chakula, kile chakula kinatoka na ule utelezi wa damu ambao sasa kinyesi chake kinakuwa ni cha damu. Tunashauriwa ugonjwa huu ni hatari zaidi kwa sababu kwa mazingira ya sehemu kama Morogoro au Pwani, typhoid ni na coccidiosis ni ugonjwa ambao ni common, lakini pia ni ugonjwa common kwa sehemu nyingi zaidi hata hasa kwa Tanzania. Kwa hiyo nashauriwa kumpa dawa ambayo inaweza kuwa inatibu magonjwa yote mawili, typhoid na kwa maana ya kumkinga. Lakini siku ya 21 kunashauriwa kwa huyu kifaranga au kuku wa siku 21 kurudia chanjo ya mdondo au kideri, kwa sababu ni pia ni hatari zaidi. Huu ugonjwa wa kideri ni hatari zaidi. Kwa baada ya hapo unapumzika tena siku moja, utaangalia dalili za vifaranga wako baada ya kuwa umezalisha kuku wako. Kwa hiyo lakini unashauriwa katika eneo lako linatakiwa liwe eneo safi, lakini unawapa chakula ambacho ni kizuri baada ya kuwa umewapa, lakini pia usi ruhusu mwingiliano mkubwa wa kuku zingine, kwa maana contamination, hasa sehemu za chakula na maji, kwa sababu anavyokula kuku mmoja kwenye chakula fulani na kila sehemu nyingine pia inasababisha mwingiliano wa magonjwa, kwamba kuku fulani akiwa ameumwa ugonjwa wa mdondo anaweza kumwambukiza. Lakini kabla hujawapa chanjo, unashauriwa pia unapoenda kununua chanjo, angalia expired date, kwa sababu muda mwingine chanjo zinakuwa zina expire. Lakini pia chagua chanjo sehemu ambayo ina uhakika, kwa maana ya kwamba kuna muda mwingine chanjo zinakuwa hizo sehemu umeme unakatika, chanjo zinaharibika. Kwa hiyo ukija kumpa tayari wale wadudu wanakuwa wamekuwa activated, kwa sababu tunasema chanjo aina ya virus ni unactivated virus, ni wale wale wadudu lakini wanakuwa wamezimishwa. Kwa hiyo wakikaa wakiwa active wanaenda kusababisha ugonjwa. Baada ya hapo utawaangalia pia dalili kama siku ya 22, kama wana dalili yoyote, kama wana dalili ya mafua utawapa dawa za mafua ili kuweza kuwakinga. Lakini siku ya 28 baada ya hapo unaweza ukarudia gomboro, lakini sio muhimu. Na baada ya hapo wiki ya 5 unaweza kuwapa chanjo ya ndui au wanaita kitaalamu fowlpox disease. Hiyo fowlpox inakuwa ni ugonjwa aina ya manundunundu.
ambao kwa binadamu tunaita tetekuwanga au smallpox kitaalam, kwa kuku tunaita fowlpox. Lakini pia unashauriwa katika ufugaji wa kuku ili uweze kufanikiwa, usiweze kupende sana kuchanganya kuku na bata au kuku na kanga, kwa sababu bata ni carrier au anabeba wadudu wa mdondo. Ndio maana siku zote bata hatumchanji ugonjwa wa Newcastle au wa kideri au mdondo. Lakini kanga ni carrier wa ugonjwa wa ndui, anabeba magonjwa ya ndui, ndio maana na yeye pia tumchanji. Ndio maana mara nyingi wanaofuga kanga na njiwa, njiwa utakuta anaumwa ule ugonjwa wa ndui, lakini kanga haumwi, kwa sababu kanga ni carrier. Kwa hiyo utashangaa kuku wako wanaisha bila wewe taarifa, ambao kumbe kisababishi umekiweka, na wale wanakula sehemu moja, wanakunywa maji sehemu moja. Lakini pia andaa mazingira mazuri ya ufugaji wako wa kuku, hasa kuku wa kienyeji. Watu wengi wanaofuga kuku wa kienyeji wanatengeneza mazingira ambayo sio mazuri, wanaweka mazingira ambayo sio mazuri kwa au sio rafiki, mazingira machafu na yanaweza kusababisha magonjwa kwa kuku. Kwa hiyo ukiweza kutengeneza mazingira mazuri, kuku anaweza akakua. Kwa baada ya kukaa au vifaranga mwezi mmoja, ukiwapa chakula kizuri, baada ya mwezi mmoja, mwezi mmoja na nusu, unawabadilishia chakula kutoka kwenye starter, unawapa chakula aina ya grower. Hii aina ya grower unaweza ukakaa pia mwezi mmoja au mmoja na nusu, ukawabadilishia ukawapa finisher. Kuku wetu wanakuwa tayari wameshakuwa wakubwa. Kumbuka kwenye wale kuku watano au 10 tayari labda ulikuwa na mayai 10 10, tayari una majogoo kadhaa, lakini pia una kuku majike kadhaa au matetea. Kwa hiyo kwenye miezi 5 mpaka 6 wataanza tena kutaga. Ukiwa umefanya labda kuku au 10 10, kuku 10 10 au vifaranga 10 10 kwenye wale kuku 10, maana yake una kuku 100. Baada ya hapo, kama umeweza kuwalea wote wamekuwa vizuri, labda wako 90 au 80. Sasa tunasema pale ukiwalea vizuri, kumbuka unakuwa unatumia gharama nzuri, na unaweza ukatumia mfumo mzuri tu, wanasema wa kuwatoa nje, ukawa unawatoa wanakula, lakini pia unanunua chakula kidogo unawapatia. Hiyo inapunguza gharama hasa kwa kuku wa kienyeji. Lakini usitegemee ukuaji wa wale kuku kwamba utakuwa haraka, kwa sababu anakuwa anavyokuwa na move au anavyotembea anatumia nguvu nyingi au anatumia energy. Anavyotumia energy ana lose, anapoteza nguvu. Kwa hiyo inabidi ale mara kadhaa kadhaa kadhaa, na ndio maana kuku wanaokaa ndani mara nyingi ukiwapa chakula wanakuwa haraka, kwa sababu wanakuwa hawana mzunguko wa nini, hao hawana movement, hawana mzunguko wa hapa na pale, kwa maana ya kupoteza nguvu na kupoteza uzito au lose weight. Kwa hiyo tunashauriwa kuzingatia vitu kama hivyo, lakini pia kwenye banda lako unaweza kuweka tunaweza disinfectant au foot bath ambao unaweka hiyo disinfectant ambayo ni kwa ajili ya kuua wadudu ili unapoingia kwenye banda lako. Kwa hiyo ukifanya na ukizingatia hayo, kuku anaweza akakutoa, na kama una eneo zuri unaweza ukafanikiwa. Kwa hiyo tukishapata kuku wetu 100 tena wale wakitaga tena mayai 10 10 au 9 9 au 8 8, unaona kabisa tunakimbia kwenye kuku 1000, na hata kama tukipoteza tunaweza kuwa tuna 800. Kwa hiyo unaweza ukaona mafanikio yanavyokuja, yani ni kwa stage na hujatumia gharama kubwa. Na kumbuka unavyokuwa wanazaliana taratibu, hata wewe kuulishaji wao unakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo muhimu zaidi pia ukiwa unaweka nje, unafanya external au ufugaji wa nje, angalia sana wadudu predators kama ndege, kunguru au wanaweza kula au vifaranga. Kwa mara nyingi wengine wanatumia wakiwa na vifaranga wanafungia ndani au wanaweka neti kwa ajili ya kuzuia wale kunguru ili wale vifaranga wakue vizuri na kwa haraka. Kwa hiyo mtazamaji wetu wa chaneli yetu ya Buhagric Skills TV, hiki ni kipindi chako pendwa zaidi na kimelenga zaidi kutoa elimu hasa kwa wafugaji na hawa wanaoanza chini ili kuweza kufika juu. Kwa ukifuatilia kwa hatua katika kipindi chetu hiki unaweza ukaona ni namna gani unaweza kufanikiwa katika ufugaji. Kwa hiyo leo tutaishia hapa katika kipindi hiki na tutaendelea kwa maana ya kuendelea kupata elimu. Kuna sehemu ya kipengele cha chakula, kuna kipengele cha madawa, na kuna wengine wanawapa dawa kila siku kuku, lakini pia inaweza ikawa sio nzuri zaidi. Lakini pia tuna mifumo ya ufugaji kwa maana ya kama zero grazing, kama ufugaji wa kwenye cages, na wenyewe una faida zake, hasa aina ya ufugaji wa kuku wa mayai. Lakini pia tuna ufugaji wa broiler na faida zake. Kwa hiyo zote hizi unaweza kaona ni kipindi ambacho tunaweza tukazungumza vitu vingi zaidi ili kuweza kufikia mafanikio. Kwa hiyo asante, usisahau kushare, kusubscribe katika kipindi chetu cha ufugaji wa kuku na Buhagric TV, uweze kujikwamua pia mtazamaji wetu, ikiwa ni malengo ya mimi na wewe kufika mbali zaidi. Asante.